Takwimu zinaonyesha kuwa mfumuko wa bei wa taifa kwa mwaka ulioishia mwezi Juni 2021 umefikia asilimia 3.6 kutoka asilimia 3.3 kwa mwaka ulioishia mwezi Mei 2021. Kwa upande wa nchi nyingine za Afrika Mashariki kama Kenya na Uganda, kwa upande wa Kenya, mfumuko wa bei kwa mwaka ulioishia mwezi Juni 2021 umeongezeka pia hadi asilimia 6.32 kutoka asilimia 5.87 kwa mwaka ulioishia mwezi Mei 2021. Nchini Uganda, mfumuko wa bei kwa mwaka ulioishia mwezi Juni 2021 umeongezeka pia hadi asilimia 2.0 kutoka asilimia 1.9 kwa mwaka ulioishia mwezi Mei 2021. Ndugu waandishi wa habari, kwa ujumla mfumuko wa bei wa taifa kwa mwezi Juni 2021 una mwelekeo sawa na mfumuko wa bei kwa baadhi ya nchi za Afrika Mashariki kama nilivyosema, Kenya na Uganda, na umeendelea kuwa imara na stahimilivu. Kuongezeka kwa mfumuko wa bei wa taifa kwa mwaka ulioishia mwezi Juni 2021 kumechangiwa hasa na kuongezeka kwa mfumuko wa bei wa baadhi ya bidhaa zisizo za vyakula. Baadhi ya bidhaa zisizo za vyakula zilizochangia kuongezeka kwa mfumuko wa bei ni pamoja na vitambaa vya nguo kwa asilimia 8.5, nguo za wanawake kwa asilimia 6.3, viatu vya wanawake kwa asilimia 6.2, kodi ya pango kwa asilimia 4.9, vyakula kwenye migahawa kwa asilimia 5.6 na gharama za malazi kwenye nyumba za kulala wageni kwa asilimia 5.7. Aidha, mfumuko wa bei wa bidhaa za vyakula na vinywaji baridi kwa mwaka ulioishia mwezi Juni 2021 umepungua hadi asilimia 4.7 kutoka asilimia 4.9 kwa mwaka ulioishia mwezi Mei 2021. Kwa upande mwingine, mfumuko wa bei ambao haujumuishi bidhaa za vyakula na vinywaji baridi kwa mwezi Juni 2021 umeongezeka hadi asilimia 3.2 kutoka asilimia 2.7 kwa mwezi Mei 2021. Mfumuko wa bei ambao haujumuishi vyakula visivyochakatwa, nishati na bili za maji ambao tunautambua kama core inflation kwa mwezi Juni 2021 umeongezeka hadi asilimia 4.0 kutoka asilimia 3.7 kwa mwezi Mei 2021. Sasa nitazungumzia mabadiliko ya bei kati ya mwezi Mei na mwezi Juni 2021. Hiki ni kipindi cha mwezi mmoja. Ndugu waandishi wa habari, fahirisi za bei za taifa kati ya mwezi Mei 2021 na mwezi Juni 2021 zimeongezeka kwa asilimia 0.1 ikilinganishwa na ongezeko la asilimia 0.3 kati ya mwezi Aprili na mwezi Mei 2021. Fahirisi za bei zimeongezeka kutoka 104.22 mwezi Mei 2021 hadi 104.30 mwezi Juni 2021. Kuongezeka kwa fahirisi za bei kumechangiwa hasa na kuongezeka kwa bei za baadhi ya bidhaa zisizo za vyakula. Baadhi ya bidhaa zisizo za vyakula zilizochangia kuongezeka kwa fahirisi za bei kati ya mwezi Mei na mwezi Juni 2021 ni pamoja na magodoro kwa asilimia 1.3, mabegi ya wanafunzi kwa asilimia 1.1, dawa baridi za kutuliza maumivu kwa asilimia 3.8 na saa za kuvaa mikononi kwa asilimia 1.2.